More TV Online, mwangaza wa maisha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ashkuru ta'ala nazzala ahsana alhadith kitabahu. Man tamassaka bihi hudiya ila siratal mustaqim. Wa man tarakahu wa lam ya'mal bihi kana man atba'a maradat ash-shayatin. Wa usalli wa usallimu ala al-hadi al-bashir an-nabiy as-sadiq al-amin Muhammadun khatama al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Arsalahu rabbahu mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أنزل عليه خير كتاب يهدي به الله من أتبع رضوانه سبيل السلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiombezi cha siku ya heka heka na majuto, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha kukutana katika kipindi chingine kwa mara nyingine tukiwa wazima wa afya, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaonja kwa maradhi na mitihani mbalimbali, basi kubwa zaidi ni kusubiri na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika pamesemwa yoyote yule ambaye atakayekuwa amependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atamuonja kwa maradhi ama kwa mitihani mbalimbali. Kwa hivyo kushukuru na kusubiri ni kheri kwetu sisi, kwani ni dalili ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya utangulizi huo, kwa leo tutakuwa na mada fupi sana ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu ya sasa, kwani kwa hakika ni moja miongoni mwa njia za kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wepesi zaidi. Tutazungumza mada yetu ikiongozwa na aya mbili ima tatu na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, na hii itakuwa ndo kichwa chetu ama jina la mada yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Nur aya nambari 22, baada al-isti'adha wal basmala, walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tusamehe, lakini si kusamehe tu, vile vile na tufute. Hivi sisi hatupendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anatuuliza. Kwa hivyo mada yetu itakuwa ni kusamehe na kufuta. Sote ni wanadamu tunakosea, tunakoseana, lakini na sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukoseana kwetu kusisababishe tukakataa na undugu, tukakataa na urafiki, tukakataa na ujamaa, tukaacha kusogeleana. Kukosana kwetu tuwe wepesi sisi sana wa kuombana radhi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kila usiku wa Aljumaa, yani lailatu aljumaa ile alkhamisi ikifika baada almaghrib, Mwenyezi Mungu huamrisha malaika wawasamehe umma wake wote wale Waislamu katika umma wake, katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madhambi yao yote waliofanya wiki nzima, isipokuwa watu wa namna mbili. Miongoni mwa watu hao ni mtu ambaye ameteta na mwenzake, hawasemeshani, wamegombana, wamekoseana, lakini kila mmoja hataki kumfata mwenzake. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yoyote wenye kugombana, wenye kuteta, kisha mmoja wao akafa na hali ya kuwa hawajasameheana wala hawajaomba na radhi, basi mmoja wapo atakapokufa atakufa hali ya kuwa si Muislamu, maana yake atakufa hali ya kuwa ni kafiri. Kwa hivyo sasa ni muhimu sisi pale tunapokoseana basi tuombane radhi. Na usione ajabu wewe ikiwa wewe umekosewa, lakini ukaangalia ukamwona yule aliyekukosea hana mpango wewe kukuomba radhi, si ajabu wewe kwenda kumuomba radhi, kwani wewe kumuomba kwa radhi wewe na hali ya kuwa wewe umekosewa, wewe taraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na taraji ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia tusamehe, lakini tufute, kwani sisi hatupendi yeye Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika surati Al-Hijr aya nambari 75, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasfah safha al-jamil, basi samehe msamaha uliokuwa mzuri sana. Hapa kuna vitu viwili tofauti, kuna kusamehe lakini vile vile kuna kufuta. Na ukija katika sheria kuna kitu kinaitwa istighfar wal maghfira, yani kutaka msamaha na kutubia. Ukisema nisamehe, maana yake mtu amesamehe, umesamehewa, lakini bado lile kosa halijafutwa. Ndio maana ukisema astaghfirullah, kwa maana umemtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lile kosa bado halijafutwa. Na ndio maana tukaongezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akisema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, kwa maana kutaka msamaha Mola wangu mkubwa na ninatubia kwako. Ile wa atubu ilayhi ndio kufutiwa sasa yale makosa. Kwa hivyo sasa mtu anaposamehe na kusamehe kuliko kuwa kuzuri ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuzungumzia ni pale mtu anaposamehe kisha akafuta na akasahau kabisa yale yaliyokosewa. Wako watu miongoni mwetu wanasema, shakusamehe bwana, shakusamehe, lakini sitosahau. Bado hujasamehe. Kwa hivyo ili usamehe msamaha uliokuwa mzuri na ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusema na ameutaka tusamehe, ni kusamehe, kufuta na kusahau kabisa. Au utamwona mtu amekosewa na mtu, lakini kila anapomuona yule aliyomkosea anasema kashamsamehe, lakini kila anapomuona yule aliyomkosea basi anarudisha, kumbukumbu zinarudi, basi huyo alisamehe lakini hakufuta, na msamaha wake bado hujakuwa mzuri. Kwa ili msamaha wako uwe mzuri, basi kwanza samehe, lakini vile vile na ufute, kwa maana yake usahau kabisa ile jambo ambalo amekukosea mwenzako. Ukifanya hivyo ndivyo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusamehe. Tuangalie maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ibn Mas'ud anasema katika maneno yake, man yaghfir yaghfirillah, Lahu wa man ya'fu ya'fu Allahu anhu, mwenye kusamehe basi na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Lakini vile vile na mwenye kufuta, yani mwenye kufuta kabisa yale makosa yake, basi na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamfutia makosa yake. Lakini vile vile Imamu Ali, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, naye maneno yake anasema, aula nnasi bil afwi aqdaruhum ala uquba, bora ya watu ambao wanahitajia sana kusamehewa ni wale ambao wamedirikiwa na adhabu. Yani kuna mtu ambaye yeye amekosa na ametambua kosa lake na adhabu ipo katika shingo lake, lakini akaomba radhi, basi wewe kumsamehe ni bora sana, ni bora sana kumsamehe, kwani kusamehe hivyo kutakupelekea na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika maneno yake, laisa shadidu bisur'a innama shadidu yamliku nafsahu inda alghadab, hatoitwa mtu shujaa wala hatoitwa mtu mwenye nguvu katika mawanja ya vita au katika vita, lakini ataitwa mtu mwenye nguvu, shujaa, yule ambaye anayeweza kuzidhibiti hasira zake. Kwa maana mtu kakosewa kiasi kikubwa sana na anaweza kutoa adhabu yoyote, lakini yeye akaidhibiti ile hasira yake, akasamehe na akaacha kutoa adhabu, basi huyo ndiyo atakayechukuliwa huyu mwenye nguvu na ni shujaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Jaafar as-Sadiq anasema, lian andama ala al-afwi khairu min andama ala al-uquba, mtu kujuta katika kusamehe ni bora zaidi kuliko ni mtu kujuta katika madhambi au makosa. Akimaanisha ya kwamba mtu anayesamehe na akataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu ni bora zaidi kuliko ni yule ambaye anayejuta katika kufanya yale makosa. Kwa hivyo almuhimu tuishike maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa msikitini na sahaba zake, kisha akawaambia sahaba yake, ataingia sasa hivi mtu wa peponi. Wakakaa, akaingia bwana mmoja. Siku ya kwanza akasema hivyo Mtume, siku ya pili mpaka siku ya tatu. Sahaba walikuwa na kawaida ya kushindana, huyu anafanya amali gani mpaka Mtume kumwambia ataingia mtu wa peponi. Akataka Sayyidina Umar akaenda kwake kutaka ugeni, alale kwake siku tatu. Anamuona analala, akiamka, akilala baada ya Isha, anaamka subhi, anafanya mambo yake ya kawaida, anaswali, hana amali nyingine ya ziada. Akambana, akamwambia, hivi una amali gani nyingine ambayo unaifanya ya siri ambayo wewe inakupelekea mpaka Mtume sallam kukubashiria pepo? Akamwambia, mimi mbona sina amali, ni hizo hizo tu ambazo tunafanya wote. Asema hapana, una amali gani ya siri? Akasema, mimi ninapopanda katika kitanda changu silali mpaka nimsamehe kila aliyonikosea kwa kujua au kutokujua, lakini vile vile nimsamehe nimuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio amali yangu. Akasema hilo ndio ambalo linatushinda sisi. Kwa hivyo sasa, ili tupate radhi za Mungu na tupate pepo, basi tusamehe.
Yale ambayo tumekosewa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe makosa yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni watu kusikia kheri na kuyafata uzuri wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu ni watu wa kupupia ya kheri na kurudi nyuma na kusita katika yale ya shari. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
More TV Online, mwangaza wa maisha.